Ukisoma pia kwenye Mathayo, fungua Mathayo 12, some mstari wa 5.
Mathayo sura ya 12 mstari ule wa 5. Wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato wasipate hatia?
Rudia tena hapo.
Wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato wasipate hatia?
Makuhani wanainajisi Sabato. Kuinajisi ni kuichafua. Yaani hawaendi kutokana na misingi ya Sabato ilivyowaambia wafanye. Anasema hata makuhani, mmesahau kwenye Torati, makuhani yani kwenye siku ya Sabato, kuhani pekee ndio alikuwa anaweza kufanya lolote kwenye siku ya Sabato na asihesabiwe hatia. Sasa kama aliweza kufanya kwenye Sabato, hata kwenye zile amri zote zile aliweza anafanya lolote na asihesabiwe hatia. Kwa sababu gani? Ni kuhani. Rudi tena chini hapo.
Mstari wa 4 nasema jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya onyesho ambayo si halali kwake kuila, wala kwa wale wenziwe, ila kwa makuhani peke yao. Anasema wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato wasipate hatia.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 6. Lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu.
Hapo hapo. Anasema lakini nawaambieni hapa, ni maneno ya Kristo anasema, hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu na yupo aliye mkuu kuliko hiyo Sabato, ambayo yeye anafanya lolote na asihesabiwe hatia. Kwamba yeye ndiyo hilo pumziko, yaani yeye ndiyo hiyo Sabato, yeye ndicho kila kitu. Rudi tena chini kidogo, mstari wa 7.
Lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, msingali walaumu wasio na hatia.
Umeona? Ehe.
Kwa maana mwana wa Adam ndiye Bwana wa Sabato.
Kwa maana
Mwana wa Adam ndiye Bwana wa Sabato.
nimesikia maneno, mkialijua haya yataka rehema wala si sadaka. Maana mwana wa Adam ndiye Bwana wa Sabato. Yaani ile Sabato ambayo mliambiwa katika amri ile ya 8 ya kwamba iheshimu na kuitakasa, ndiye mimi mwana wa Adam ambaye niko mbele yenu. Sijui kama mmenielewa. Yaani ile ambayo mliambiwa muheshimu na kuitakasa ndicho hicho ambacho kipo mbele yenu. Na haya nayowaambia yanataka rehema, sio sadaka. Kwa maana mwana wa Adam ndiye Sabato wa kweli. Mwana wa Adam ndiye Sabato wa kweli, ndiye pumziko la kweli. Kwa Kristo anapozungumza kwamba yale yote yaliyoandikiwa kwenye Torati, manabii na nini na nini na nini, yote yapo wazi. Yote imeanza kufunua kimoja tu. Kitu kifunua vyote utamkuta yeye pale amesimama. Na ndio maana ukisoma kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo unamwona Kristo tu. Mwanzo hadi Ufunuo unamwona Kristo. Message ni Kristo, ni Kristo, ni Kristo. Lakini ipo katika hali fulani hivi ya kufumbwa. Kwa hiyo hapa namalizia, anasema kwa maana mwana wa Adam ndiye Bwana wa Sabato. Yaani zile purukushani zote mlizoambiwa kule nyuma, tena unajua wao walikuwa hawaruhusiwi hata kutembea. Nafikiri wa Sabato mpo huko, mnatuangalia sehemu mbalimbali. Nafikiri wanaifahamu hii siku. Ilikuwa zamani kuna dada mama mmoja tulikuwa tunakaa nao pale jirani, kinapikwa chakula Ijumaa usiku. I mean Ijumaa saa 10 na Ijumaa jioni kinapikwa chakula, kama nguo zinafuliwa, kama nyumba inapigwa deki, yani hiyo siku hiyo.
Labda ni kanisani, kurudi nyumbani mmekaa, mnakula kiporo na nini, yani hakuna kupika. Na kwa sheria ya Wayahudi ilikuwa haipaswi yani hata kufanya chochote kile hiyo siku ya Sabato. Yule mmoja ambaye Yesu alimponya upofu, alifinyanga udongo chini akampaka. Yule jamaa alivyomuoji makuhani akawaambia kilichofanyika. Akasema huyu alifanya hii kitu siku ya Sabato. Kwa hiyo ilikuwa ni hata kufinyanga, yani kufanya tu udongo hivi ilikuwa haiwezekani kwa sheria ya Wayahudi. Lakini kwa sababu yeye Kristo ndiyo Sabato yenyewe, alikuwa anaweza kufanya chochote katika hiyo Sabato. Kwa sababu mimi ndiye Bwana wa Sabato, mimi ndiye Bwana wa pumziko.
Top TV, kilele cha mafanikio.